Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu kwenye kipindi cha mjadala wa Roho Mtakatifu. Siku ya leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupatia. Tutakuwa na mjadala unaosema utumishi. Tutaangalia utumishi ni nini na vitu ambavyo vinavyohusiana na utumishi, na mimi ninayekuletea matangazo haya ni Obey Watson Mwakitalu wa TV RDK 14 na Radio RDK 14, na ni mwandaji wa vipindi vyote vya RDK 14. Sina maneno mengi ya kuzungumza, nimkaribishe mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili ya kufungua ibada. Karibu.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya pendo lako. Angalia wakati huu tunafungua kipindi hichi, Roho Mtakatifu tuongoze sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na utumishi ni nini. Tutaangalia tafsiri ya utumishi na vitu ambavyo vinavyopatikana ndani ya utumishi. Sasa kabla sijaendelea, nimkaribishe mtumishi wa Mungu atufafanulie utumishi ni kitu gani. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Leo tuna kitu kinasema utumishi. Kitu tunasema utumishi. Tunapozungumzia utumishi, tunazungumza kwa habari ya kutenda kazi. Neno utumishi kwa tafsiri nyingine ni utendaji kazi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni utendaji kazi, maanake kuna namna nyingi za watu wanatenda kazi.
Ndiyo.
Wengine wanatenda kazi, tunasema watendaji kazi wa umma. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema watumishi wa umma. Kuna watumishi kwenye kumtumikia Mungu ambao tunaongelea sasa hivi. Kuna watumishi ambao wanatumika kumtumikia pia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia neno utumishi, tunazungumza kwa habari ya kutenda kazi katika sehemu fulani.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi hapa tunazungumza kwa habari ya utumishi wa kiroho ambao ni utumishi wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika utumishi wa kumtumikia Mungu tunaweza tukasema kuna kazi mbalimbali kwenye utumishi wa kumtumikia Mungu. Kuna kazi ya kuieneza Injili, kuna kazi ya kuimba, kuna kazi ya kufanya nini, kazi mbalimbali. Kwa hiyo tunaposema kueneza Injili, huu ni utumishi, maana ni kutenda kazi ya Mungu. Tunaposema kufanya kuimba ni utumishi pia, kwa sababu unaeneza, unafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia neno utumishi, tunazungumza kwa habari ya utendaji kazi.
Sawa, kabla tujaenda mbele zaidi, kuna msamiati tumekipata hapo, Injili. Sasa Injili ni kitu gani? Karibu.
Amen. Injili ni tunaweza tukasema ni habari njema ya Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia Injili ni habari njema ya Mungu.
Ndio.
Au tukienda kwa namna nyingine, tunaposema Injili tunaweza tukasema ni neno la Mungu.
Ako Injili inamaanisha neno la Mungu au tafsiri yake kamili tunahitaji hapo tupate. Inamaanisha ni neno la Mungu au ni kitu gani? Karibu.
Amen. Injili inamaanisha habari njema ya Yesu.
Injili inamaanisha habari njema ya Yesu. Sawa. Sawa. Injili tafsiri yake tumeipata kwamba inamaanisha habari njema ya Yesu. Sasa habari hiyo njema ya Yesu inapatikana wapi? Ngoja niweke swali hilo kwamba inapatikana wapi hiyo habari. Karibu.
Amen. Inapatikana kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema habari njema ya Yesu, habari njema za Yesu zote tunazipata kwenye Biblia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia tunazipata kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu mtu akiwa msomaji wa neno, akiwa na Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kupata habari njema ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Ila kwa wale ambao hawalijui neno na hawajui habari ya Roho Mtakatifu, ndio pale kuna wale wanaoeneza Injili, wanaolieneza sasa ili neno la Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, sasa tumepata kuelewa hapo kwamba utumishi ni kitu gani na injili ni nini. Sasa katika hiki kipengele kuna faida.
Kuna faida ya utumishi. Sasa tunahitaji tupate ufafanuzi kwamba kuna faida zipo ndani ya utumishi na faida hizo ni zipi? Nimkaribishe mchangiaji namba 1 atuambie faida mojawapo, atajitambulisha majina yake na atatuzungumzisha kuhusiana na faida. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Watson Mwakitalu na asante kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mchangiaji namba 1.
Ndio.
Faida mojawapo ya utumishi ni kuwa pamoja na Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamtumikia, ukiwa ni mtumishi au unamtumikia Mungu, unatengeneza ukaribu wa kuwa pamoja na Mungu mwenyewe au Yesu mwenyewe.
Ndio.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26.
Anasema mtu akinitumikia na anifuate, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtu mtumishi wangu atakapo kuwapo.
Ndio.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.
Bwana asifiwe. Tunaona kabisa faida mojawapo ya utumishi. Ukimtumikia Mungu maana yake unakuwa pamoja na Mungu.
Ndio.
Maana yake hata Mungu mwenyewe, Mungu Baba atakupa heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inafaa ujitoe vizuri kabisa kwa hali yoyote ambayo Mungu amekujalia, utoke nje na umtumikie Mungu kwa nguvu zote. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirudi hapo kwa mtumishi wa Mungu kuhusiana na hiyo pointi kwamba kuwa pamoja na Yesu. Tunakuwaje pamoja na Yesu? Yaani kwa namna ipi? Karibu mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezungumza kwamba tafsiri ya utumishi ni kutenda kazi. Sasa nikatolea mfano kwamba kuna wale watumishi wa umma, manake watu wanaotenda kazi kwa ajili ya umma. Bwana Yesu asifiwe. Au watumishi wa serikali. Tunaona hawa watumishi wa serikali wapo karibu sana na huyu mtu ambaye amewapatia kazi ambayo ni rais. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuwa pamoja na Yesu manake ni wale watumishi ambao wamejikita kumtumikia Mungu au kuitenda kazi ya Mungu kwa uzuri na kwa usawa. Sasa wana uwezo wa kuwa pamoja na Yesu, manake kuna matunda ya kuwa pamoja na huyu Yesu, kama wale watumishi wengine wanavyopata matunda ya kuwa karibu na wale wanaofanya kazi kwao.
Sawa, nirudi hapo kwa mchangiaji namba 1. Tunapozungumzia kuhusiana na kuwa pamoja na Yesu au karibu na Yesu, hivi tunakuwa jirani na Yesu kwa staili ipi? Kwamba ninapokuwa natembea inakuwaje nakuwa na jirani na Yesu, kwamba nitamuona au inakuwaje? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa, yani unakuwa karibu na Yesu kwa katika ulimwengu wa roho ambapo unaweza usimuone Yesu, lakini moja kwa moja Yesu ndio anakuwa ni mlinzi wako.
Sawa. Ndio.
Yaani kila kitu wewe unakuwa unaegemea upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wanatumikia upande mwingine wa Ibilisi, na wao pia wanachukua maagizo kutoka kwa Ibilisi. Kwa hiyo Yesu kuwa karibu naye ni pale ambapo kila kitu wewe unajikita sasa kwamba mimi sasa hivi maisha yangu mimi na Yesu tu.
Ndio.
Kwa hiyo hutegemei maisha mengine tena.
Amen. Nirudi hapo kwa mchangiaji namba 2, naye atuzungumzishe faida ipi mtu anaipata anapokuwa mtumishi au kwenye utumishi kuna faida ipi? Karibu mchangiaji namba 2.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Bettina Mwakitalu.
Ndio.
Unapomtumikia Yesu, faida yake unapata ulinzi wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile unapomtumikia Yesu anaachilia ulinzi wa kipekee juu ya maisha yako. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 ambayo inasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani, akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipo kutengenezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake unapomtumikia Mungu, Mungu anamtuma malaika anakulinda popote pale unapotembea.
Maana yake ukitembea njiani, haijalishi unatembea kwenye hatari gani, Mungu anamtuma malaika na kulinda mpaka pale ambapo Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna faida kubwa sana katika utumishi, kwa sababu unapata ulinzi wa Mungu tena wa kipekee.
Sawa, tumezungumzishwa hapa kwamba tunapata ulinzi wa kipekee. Sasa ulinzi huu yaani unatokana sawa kwenye utumishi. Sasa inawezekana nikamtumikia alafu nisipate ulinzi, kuna uwezekano huo? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwezekano wa kumtumikia Mungu alafu usipate ulinzi haupo uwezekano huo, kwa sababu ukishachagua kumtumikia Mungu, Mungu ataachilia ulinzi. Ila usipokuwa kwa Mungu, Mungu hatakuwa na ulinzi juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudi kwa mchangiaji namba 1 hapo. Anaelewa nini kuhusiana na hiyo pointi? Utapata ulinzi. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sawa sawa na hata tulipokuwa tunaizungumzia ile point namba 1 ya kwamba unakuwa pamoja na Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake moja kwa moja Mungu akiwa yuko pamoja na wewe, vyote unavipata ndani humo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Unapata mwongozo wake, unapata ulinzi. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini ule utumishi maana yake moja kwa moja unakutengenezea wewe kwamba Mungu ajue kabisa kwamba mtoto wangu yuko pale.
Ndio.
Kwa hiyo kama inatokea hali ya hatari ya aina yoyote, ni lazima ajitokeze na akulinde na kukuokoa katika hiyo hali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kabla sijaenda mbele na hii pointi tutairudia mtumishi hapo kwamba utapata ulinzi, iandike utapata ulinzi, tutairudi ili uweze kuifafanua tena vizuri zaidi. Niende kwa mchangiaji namba 3, tuzungumzishe kuna faida zipi ndani ya utumishi. Najua nyinyi ni watumishi, sasa kuna faida zipi mnazozipata mkiwa watumishi? Karibu mchangiaji namba 3.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Eli ni Kikoti. Faida za utumishi, unapata kibali cha Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile unapotumika unapata kibali mbele za Mungu. Vile unapomtumikia Mungu anaachilia kibali cha kumtumikia Mungu muda wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Kutoka 12 mstari wa 35 na 36.
Nasema wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile unapomtumikia Mungu na unakubalika muda wote na Yesu Kristo, na kuwa unamtumikia Mungu muda wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa pointi hapo kwamba unapata kibali wapi sasa, kwa Mungu au?
Ndiyo, unapata kibali kwa Mungu.
Sawa, nirudi kwa mtumishi hapo kwamba tunapataje kibali kwa Mungu? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata kibali kwa Mungu pale ambapo tunaifanya kazi ya Mungu, kwa sababu nimesema kutumika ni kutenda kazi.
Kabla hujaendelea tupe tafsiri ya huu msamiati kibali.
Kibali. Kibali ni kukubalika.
Ndio.
Kukubalika au kupata nafasi ya kitu fulani.
Ndio.
Sasa tutumie maana ya kukubalika. Manake kibali, unapopata kukubalika kwa Mungu, manake kuna faida za kukubalika mbele za Mungu.
Ndio.
Zinazotoka kwenye utumishi. Faida mojawapo ya kwanza ni kwamba utaingia mbinguni, manake utamuona Yesu. Sasa anapozungumza unapata kibali kwa Mungu, manake unapata fursa kubwa ya wewe kuingia mbinguni, unapata fursa kubwa ya wewe kuwa mtakatifu mbele za Mungu, Mungu kukukubali na kukufanya kuwa mrithi pamoja na Yesu.
Hapo hapo tuje kwa mchangiaji namba 4. Yeye anapata faida zipi ambavyo anakuwa mtumishi au kwenye utumishi wake anapata faida zipi? Karibu mchangiaji namba 4.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Budaki, mimi nitachangia hiyo mada. Mungu anakupandisha viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa kwenye utumishi, Mungu anakupandisha viwango. Ukisoma Kutoka 19 mstari wa 4.
Anasema mmeona jinsi nilivyowatenda Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta nanyi kwangu mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakupandisha kama Biblia ilivyotueleza. Mungu anakupandisha viwango vingine kutoka chini mpaka kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi hewani ni mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, na anayekuletea matangazo haya ni Obey Watson Mwakitalu wa RDK Radio na TV RDK 14, na usisahau tu kupita na kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii. Ukiandika RDK 14 utakuwa unatupata huko, na ukiandika Roho Mtakatifu duniani utakuwa unatupata huko. Sasa nirudi kwa mtumishi wa Mungu, tulizungumzia kwa habari ya utapata ulinzi. Sasa na tuzungumzishe ulinzi tutapataje pataje hapo?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozungumza kwa habari ya kupata ulinzi, maana yake tupate mfano kwa wale watumishi wa serikali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaotumika kwa ajili ya serikali. Unaona, ni kwa tumchukulie mfano rais. Rais anapata ulinzi kwa kutumikia wananchi kwa sababu ana siri kubwa za nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tuna uwezo wa kupata ulinzi kwa Mungu kwa sababu tuna siri nyingi za Mungu. Sasa ili hizo siri za Mungu zisipotee au zisivuje, ni lazima tupate ulinzi. Sasa nimechukulia mfano katika mwili, twende katika roho. Tunaposema tunapata ulinzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema tunapata ulinzi katika roho, maana yake tunapompata Roho Mtakatifu, maana yake anatupa ulinzi sisi tunapofanya huduma au tunapofanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulinzi tunaoupata maana yake tunaupata kwenye kutenda kazi kwa Mungu. Maana yake tumebeba siri za Mungu, tumebeba vitu mbalimbali vya Mungu ambavyo Mungu hatamani hivyo vitu vipotee. Bwana Yesu asifiwe. Au hatamani shetani atunyang'anye hivyo vitu ambavyo ametupa tuviwakilishe kwa watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ili tusinyang'anywe na shetani au tusipigiwe hapa katikati na hivi vitu vikashindwa kufika kwa wengine. Kwa hiyo ni lazima Roho Mtakatifu atupe ulinzi au atufunike kwa damu yake ili tuweze kufanya utumishi sawa sawa.
Ndio.
Kwa sababu tuchukulie mfano labda waziri fulani amepewa pesa za kwenda kutengeneza mabomba sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima huyu waziri apate ulinzi ili azitunze zile fedha anazoenda kutengenezea mabomba huko ya maji kwenye kijiji fulani au sehemu fulani, kwa sababu akienda peke yake wanaweza wakamkaba njiani, wakamvamia, wakachukua zile hela na kile kitu kisifanikiwe. Kwa hiyo tunapokuwa watumishi wa Mungu, manake kitu cha kwanza kinachotufanya tupate ulinzi ni hicho, kwamba Mungu anatamani anapotupa kazi tukaifanye sawa sawa. Sasa ili tukaifanye sawa sawa na tupokee vitu sawa sawa, ni lazima alinde, atulinde.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kipindi hewani ni mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, na tulikuwa tunajadili kuhusiana na utumishi, na kwa swali lako tu ni 0753938457. Swali lako itakuwa linafika na hoja yako au mchango wako utakuwa unafika vizuri kabisa. Na mimi nisiwe na mengi ya kusema kwa sababu nilikuwa na dakika 20 na sasa hivi zimebakia kama dakika 10 na hizi dakika nizitumie tu kwa ajili ya kuahirisha au kufunga kipindi, na nisiwe mzungumzaji, nimkaribishe mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili ya kufunga kipindi. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijafunga kipindi hapo, Kwenye faida za utumishi unazipata faida za utumishi pale unapofuata kanuni za utumishi ambazo Mungu amekuelekeza kwenye huo utumishi aliyokupa.
Ndio.
Na kitu chengine tujue kwamba utumishi si tu wale wachungaji, wainjilisti wa nini. Mtu yoyote aliyemkiri Yesu kwa kinywa chake na akaokoka ni mtumishi.
Sawa.
Amen.
Amen.
Nilitaka niseme hivyo vitu kabla sijafunga kipindi ili watu waelewe kwamba utumishi ni mtu yoyote, na ili upate faida ni lazima ufate kanuni ambazo zipo kwenye huo utumishi wa Mungu. Amen. Tuombe.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya pendo lako. Asante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Angalia wakati huu tunaahirisha kipindi hichi, ninakusihi Roho Mtakatifu ukawaongoze hata walio katika vipindi vingine. Roho Mtakatifu ukawaongoze sawasawa na mapenzi yako, ukaisimamie na stesheni hii katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika mwisho wa kipindi chetu, na mwisho wa kipindi hichi maanake ni mwanzo wa vipindi vingine. Usitoke kwenye redio yako au kwenye YouTube channel yako, endelea kufuatilia vipindi vyetu na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Na mimi naye kuletea matangazo haya ni Obey Watson Mwakitalu. Instagram unanipata kama Obey Mwakitalu, and Instagram unanipata kama Obey Mwakitalu. Ukienda Facebook andika Roho Mtakatifu Duniani, na ukienda LinkedIn andika Obey Mwakitalu na utakuwa unanipata vizuri kabisa. Na matangazo haya yatakuwa yanarushwa live kila siku ya Jumatatu saa 9 kamili alasiri. Usikose na usipange kuikosa hiyo kitu. Na kipindi kijacho tutakuwa na mjadala, tunaweza tukaendelea na hichi hichi au tukawa na mada nyingine hapa mezani. Kwa mimi nisiwe na mengi ya kusema, kwa elini.
Amen.
Amen.